Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, Mheshimiwa Salama Abu Talib akifungua mkutano wa wadau wa mradi huo kutoka mataifa mbalimbali duniani amesema umetoa taaluma kwa wanafunzi wa SUZA na kuandaa mwelekeo wa uhifadhi wa mazingira wakati huu Zanzibar inaingia katika mpango wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia.
Kwa sababu mradi umeisha ile project ambayo walikuwa wanafanya kwa pamoja na wale washirika wa maendeleo. Lakini sasa hivi kwa sababu bado tunahitaji kukuza vipaji vya watu wetu kwa maana ya kuwajengea uwezo, ile capacity building. Kwa hiyo niliwaomba sana waendelee kuendelea na ile program. Tumeomba wafadhili waendelee na ile program kwa sababu watu wetu bado wanahitaji kujengewa uwezo, vijana bado wanahitaji kufahamu, kwa sababu swali la mazingira ni swali ambalo linamgusa kila mtu, ni cross cutting.
Makamo mkuu wa SUZA Profesa Idris Ahmad Rai amesema lengo la mkutano huo ni kuwaelezea wadau shughuli zinazofanywa na mradi huo pamoja na kuwajengea uwezo wanafunzi na taasisi nyingine zinazoshughulikia mazingira.
Kwa hiyo tulikuwa kwa muda wa miaka 3 iliyopita tuna train wafanyakazi wetu katika masuala ya mazingira kama environmental impact assessment. Tunawa train wafanyakazi wetu katika masuala ya mapping, kufanya map, inaitwa GIS au geospatial technology. Kwa hiyo sasa ile project imefikia hatua za mwisho, lakini kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyafanya na tumehisi ni vyema sasa kuwaeleza wenzetu ambao wanahusika na masuala haya.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira, Kamishna wa Kamisheni ya Mazingira Ndugu Sheha Mjaja amesema mradi wa STARTWES umesaidia kufahamu sehemu zilizoathirika na mabadiliko ya tabia nchi na kupimwa na kufanyiwa kazi.
Kutumia ujuzi au taaluma ambayo imepata kwa kutumia GPS, kifaa kile unakuchukua coordinate and then unakuwa kuzi process kwenye kompyuta. Kwa hivyo unakuwa unajua eneo lako lililoharibiwa, na kwa maana hiyo pia atachukua taarifa ya nini hasa kifanyike ili kuimarisha maeneo haya.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.